Sema labda kocha ambao viongozi wa Yanga alikurupuka. Unajua kuna mtu kwenda kumchukua na kwenda kukurupuka, lakini yule Folz hakukurupuka. Ana CV kama zote, lakini unaweza kukuta mpira miguu nao una mambo ya kikatili.
Mtazamaji wa CF Media, bwana, siku ya leo tunakufanya mahojiano na mzee wa Utopolo ambaye atakwenda kutuelezea. Tunakuangazia michezo ya kimataifa ambayo imeweza kuhusisha Simba ambaye imekipiga, lakini pia bila kusahau klabu ya Yanga tumeona matokeo yake hayakuwa vizuri. Tutaenda kuangalia Simba wamefanikiwa wapi, lakini Yanga ni wapi ambapo waliweza hawakuweza kufanikiwa katika mchezo huo na hatimaye kuweza kupoteza kwa kupigwa goli 1-0. Kwa hiyo ambatana na mimi uweze kujua nini ambacho mashabiki wa klabu ya Yanga wanategemea katika mchezo pia ambao utaweza kurudiwa katika siku ya Jumamosi. Ambatana na mimi moja kwa moja tuongee na mzee wa Utopolo.
Labda kocha ambao viongozi wa Yanga alikurupuka. Unajua kuna mtu kwenda kumchukua na kwenda kukurupuka, lakini yule Folz hakukurupuka. Ana CV kama zote, lakini unaweza kukuta mpira miguu nao una mambo ya kikatili. Kule ka perform alikotoka huko akavifundisha vilabu vimefika labda mpaka robo, nusu, si wapi huko. Lakini anakuja huko mpira unakataa. Sasa kuelekea kwenye mchezo wa siku ya Jumamosi tunakwenda kumtumia kocha ambao alimgeuza kama kocha msaidizi. Maana huyu aliletwa kama kocha msaidizi. Kocha mkuu alikuwa Folz, kocha mkuu huyu ni huyu nani huyu? Malawi huyu. Sasa Malawi yule sijamwangalia sasa. Unajua hata juzi ile labda angesimama akawa anaelekezana na mwenzie, ningesema hili jamaa linaweza ikatusaidia kwenye mechi ya Jumamosi. Lakini ukiangalia kwenye mechi ya juzi hakusimama. Na ndio maana kuna kipindi fulani tulivyokuwa tunaelemewa, Folz alimfuata akawa anamwambia vipi bwana, mbona huji kunisaidia, tufanyaje fanyaje ili tuweke mipango thabiti ya kupata ushindi. Lakini yule jamaa kutaka kunyanyuka. Sasa sijaelewa ni nini ni shida. Ila kuelekea mechi ya Jumamosi namwambia kitu kimoja kwamba mechi ya Jumamosi tuichukulie poa, tusiichukulie poa hata kidogo, na tusiwadharau. Twende tukacheza hiyo mechi kama fainali, twende tukaicheza hiyo mechi kama mashabiki na wanachama tunakwenda kuitetea klabu ya Yanga. Kwa upande wa mashabiki sasa tuna shida. Yaani huku kwa upande wa benchi la ufundi wafanye kazi barabara kuelekea mechi ya Jumamosi kwamba hatucheki na mtu. Silva atakapokuja hapa tuhakikisha anakufa nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Yaani benchi la ufundi lifanye kazi. Ila kwa upande wa mashabiki hatuna shida hata kidogo.
Neno moja kwa watu wa mashabiki wa Yanga ambao wamewakatia tamaa. Neno moja tu kwa
Kwanza niwaambie mashabiki wa Yanga, kama jezi inavyosema daima mbele nyuma mwiko. Unakataje tamaa na wakati timu yetu bado iko vizuri? Tuna kikosi cha bilioni ya mapesa. Kuna klabu yoyote ambayo imewekeza pesa nyingi kama klabu ya Yanga yenye thamani kubwa mpaka sasa bilioni 100? Tumemshinda mpaka Mwarabu na ubabe wake wote kwenye thamani ya kikosi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, ukimwona mtu yoyote amesema maikatia tamaa klabu ya Yanga, huyo sio shabiki wa Yanga, ni mtoto wa Mudi. Na watoto wa Mudi mara nyingi ukiwasikiliza sana hawa ndio ile tunakuja kwenye mzangu kwambia miruzi mingi umpoteza mbwa. Kwa hiyo hawa watoto hawa baada ya juu
mzee wa Utopolo. Sasa tugeukie upande mwingine. Tumeona watani wanafanya vizuri sana, watani wenu Simba. Je, wanasema na
tarehe za mwishoni mwanzoni tarehe 16 tunakwenda kwa Mkapa pale, tutaona kati ya yeye na mimi nani anakwenda kuchukua nani kuchukua pointi 3 kwa Mkapa pale. Nimekwambia mtoto wa Mudi akinifunga nitakuja hapa hapa tena. Kwanza kabla ya mechi hiyo nitakuja tutapiga bla bla hapa. Baada ya kumdukunyua pale tutakuja tunapiga bla bla tena hapa. Kwa hiyo wasijisaulishe, kushinda tatu sio sababu. Kwa Mkapa hapo hapo unashangaa papu mtoto wa Mudi kafa 5 hapo. Kwani wakumbuki kipindi kile wanapigwa pigwa na TP Mazembe 5, wanapigwa na wale wengine nani wale si 5, Waarabu wale Al Ahly 5. Sasa wameshajisaulisha. Kwa hiyo wasijisaulishe mpaka sasa hivi anapiga kile. Unajua siku zote wanakwambia unapokuwa umewini goli 3 usimwangalie sana adui yako. We, angalia wewe huko mbele unakwenda kutokaje tokaje. Unashangaa una bezi sana na mimi mwisho siku unakuja kupoteana kwa Mkapa. Alafu unakuja kumwambia mtu yeyote mchawi. Ndio maana hata kwenye ligi kuu utasikia Yanga na sijui anajipigia watoto wa GSM waliosajiliwa na GSM, anajisahau kujisimamia yeye kama yeye. Mwisho siku anaiangalia Yanga ndio ukiingia uwanjani mara kala kichapo mara kichapo mara 6 mfululizo. Kwa hiyo kufunga goli 3 sio unamaliza. Hakikisha mpaka imeisha mpaka ishe. Unajua hii kauli hiyo. Hakikisha ishe mpaka ishe ndio upige kelele. Hakikisha ushaingia Jumamosi kwenye ligi kuu huku ni tarehe 1 dhidi ya nani wa Tanzania Prisons. Tuangalie mechi yetu kwanza ya Jumamosi. Hii mechi watu wanaangalia kwa jicho la pili. Na kwenye benchi la ufundi ifanye kazi kubwa, kwa sababu ukiangalia mechi ya Jumamosi watoto wa Mudi nao wanakwenda kutia mkono humo, kwa sababu msimu uliopita ligi ya mabingwa hii nakumbuka tulipigwa 2-1 kule. Tukaja kwa Mkapa tunatafuta goli 1, tukashindwa, tukatoka sare, tukatolewa. Tena hatua hizi hizi za mwanzoni. Kwa msimu huu tunaona kule tushapigwa kule. Sasa bado mechi ya marejeano hapa. Kwa hiyo tusifanye, kwa sababu yule jamaa atakuja kutafuta sare. Tukitoka sare biashara yetu imeshaishia hapo. Kwa hiyo niwaambie benchi la ufundi kupitia uongozi wa Engineer Hersi, Mechi ya Jumamosi tukunje ngita kwamba tunakwenda kwenye mapambano, ni sisi tulojeruhiwa, tushangatwa na nyoka ujue. Yaani sasa tukiliona hata jani tunatikisika. Unaona bana, tunatikisika hata tukiliona jani. Kwa hiyo niwaambie mechi ya Jumamosi, ukiwa shabiki, ukiwa mwanachama, ukiwa kiongozi, benchi la ufundi, mechi ya Jumamosi sio ya kucheka na mtoto wa Mudi, maana watoto wa Mudi ukicheza nao, maana wale watu wa Ukinyemba watakuja kutuharibia shughuli pale. Mwisho wa siku ataendelea wao kimataifa, mwisho wa siku tunabaki sisi maana ligi kuu ikiwa inaendelea, alafu mechi ya kimataifa umetolewa tena, we bingwa makombe yote mali, kombe la shirikisho, kombe la ligi kuu. Sasa ukija kutolewa, yani hata kujitetea, kwa sababu msimu uliopita tulitolewaga tukiwa tunaenda uwanjani kwenye ligi kuu, wanatuuliza kwani mnashiriki michuano gani? Yani nyinyi mmebakia kwenye michuano ya hapa hapa hapa. Kwa hiyo niwaambie viongozi wa Yanga, mechi ya Jumamosi tusicheke na kima, tusicheke na yoyote, twende tumekunja ngita kama Idi Amin dada. Tukifanya mipango thabiti na benchi la ufundi na viongozi wote, tukiweka msimamo mmoja, nani wale Silver wanakufa mapema tu, kwa sababu yule Jumamosi mimi nataka tumkungute kama tano, tumshikishe adabu.
Goli ngapi? Goli ngapi?
Unajua yule kwanza kashatutia hasira mpaka sasa hivi. Tena mimi nina hasira na ghadhabu nikiwa kama rais wa Tanzania, siku ya Jumamosi nitakunja ngita kama jeshi lipo vitani. Siku ya Jumamosi tunapiga paka mpaka walomfuga. Mimi najua wale watakuja kufuga na watoto wa Modi. Mimi najua watoto wa Modi kwa matokeo yaliyotokea juzi dhidi ya Chelsea, wamefurahi wale wafu, yani wamefurahi wale viumbe nani kwenye michuano hii ya kimataifa. Yaani makumba twende kwa kumbe kumbe kwanza Silver wale tupate kwanza ushindi, alafu kama na majeruhi atakaa tena pembeni. Hata yule nani yule sijamuona jana, nani yule Israel Mwenda alikuwepo. Huyu nani mimi napendaga kumuita Mohamed Salah. Nyinyi mnamuita Shabalala, mimi namuita napenda kumuita Mohamed Salah. Sijamuona juzi kule. Kwa hiyo kwenye mechi ya Juma full squad, jeshi la kazi. Twende tukampelekee kazi kweli kweli yule Silva. Kiukweli kama mashabiki wa Yanga huku mtaani, kwa wale wasijua kuongea wanapata tabu, lakini nyinyi rais wa Tanzania hawanitisha watoto wa Modi.
Bwana mtazamaji wa CF Media, nilikuwa na mzee wa Utopolo. Haya, ameeleza mengi sana kuhusiana na mechi ambayo itafuata ya Young Africans. Kwa hiyo tunategemea kwamba timu zetu zitafanya vizuri sana. Ulikuwa na mimi Jackson Wilson na nyuma ya kamera ni Jacqueline, mtaalamu wa video. Bwana.
Bwana, niwaambie kupitia CF Media, niwaambie tulikuwepo hapa na CF Media, tulikuwa tunapiga kimichezo. Unajua nimetembelea ofisini. Kwanza niwashukuru sana. Media hii bwana ndo wa kwanza mimi kuzungumza bwana, nimeizindua mimi rais wa yote Tanzania. Kwa hiyo hata nyewe mashabiki mnaonifuatiliaga kupitia mitandao mbalimbali, CF Media wako vizuri, nimekuja ofisini kwao. Tupo gorofani kabisa juu kule, lakini tumeamua kuja kupiga na hii gari. Hii gari ni jamaa CF Media wanakuambia atanigia hii gari nitaondoka nao nyumbani. Kwa hiyo bwana tunaendelea kuenjoy kimisoka zaidi. CF Media bwana ni baba lao katika swala la michezo wa miguu. Bwana rais wote Tanzania tulikuwepo hapa tunapiga na CF Media, tuna enjoy.